Watu 15 wamefariki kufuatia ajali mbaya barabarani katika eneo la Malaha Webuye baada ya trela kupoteza mwelekeo jana usiku na kuwagonga watu waliokuwa wakijaribu kuwanusuru manusura wa ajali ya awali iliyohusisha pikipiki. Kwa mujibu wa walioshuhudia ajali hiyo, wanasema pikipiki iliyokuwa ikitokea Lugulu kuelekea Kakamega ilimgonga mpita njia na kumua papo hapo kabla ya trela lililokuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi kuwagonga waliokuwa wakishuhudia ajali ya kwanza. Aidha, OCPD wa Webuye Rogers Bosire amethibitisha ajali hiyo.
Mwendo wa saa 1 na kitu, saa 2 hapo, kuna mtu aligongwa na pikipiki, alikuwa anavuka ng'ambo akienda nyumbani. Huyo wa pikipiki naye vile alianguka, kuna Nissan ilimpitia akamalizia. Alafu wakati tulikuwa watu wa kwao walikuja kwa wingi, walikuwa wanapiga nduru hapo akilia mtu wao, lakini trailer naye katoka huko ika lose control na ikamaliza hao watu, ikagonga watu wote kwa mtaro. Hata wengine ndio wametoka, tumepata mwingine asubuhi saa 11, wa mwisho alikuwa amezikwa hapo kwa mtaro. Kwa hivyo tunaomba kwamba serikali tusaidie, hii barabara imekuwa hatari kwa ajili hii mteremko, mtu akifa, maskari pia watusaidie, au wakija wakichukua hao watu mapema. Kama wangekuwa wamechukua mapema, hatungekuwa na hayo maafa ambayo ilitokea.
Kitu inayotushangaza kama sisi wakaaji wa Malaha, kufikia sasa hatujaona hata mheshimiwa yoyote ambaye amewasili kufikia jana saa 2 hadi asubuhi hii. Mheshimiwa hakuna yoyote amekuja, MP hakuna, gavana hakuna, seneta hakuna. Sasa tunashangaa watu wakati kuna janga kama hili wanaonekananga tu wakati wa kura peke yake, lakini janga likitokea hawawezi onekana. Kitu ingine ambayo tunalilia kama wananchi, tulishangaa sana jana wakati ajali imefanyika, mapolisi wakapita wamepepa watu wa chang'aa na wakapita tu wakaenda. Sasa tukashangaa wanakimbilia watu wa chang'aa na kuna watu hapa wamesirai wenye walikuwa, kuna wengine hawakuwa wamekufa hapo na hapo. Sasa maaskari pia walimesababisha vifo ya watu hapa, maana walichelewa kukuja kuchukua hao watu.
Na hata mimi nilikuwa mmoja wao wa hao wafu nilipona kifo. Naomba serikali kuje tusaidie hii barabara ituwekee pampu. Na imagine jana watu wamekufa, wengine wajakufa. Maaskari wanapita, wamebeba watu wa chang'aa, wanaangalia hapo tu hivi wakaenda. Baadaye ndio wakarudi, hata wangeokoaka hao wenye walikuwa wameumia. Tafadhali serikali tusaidie.